Hello guys, good morning or good evening, wherever you're watching from. Guys, it's your girl Doreen Khavetsa. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much guys. We, mambo ni mingi jamani. Guys, iko hivi. This is what I've been praying for. Guys, tangu mwanzo Senior Dave hakukuwa na, before hata tuseme the good news, Senior Dave hakuwa na ile moral ya kusema kuwa watafanya nini, wataenda Zanzibar. Kitu ya kwanza hapa, I knew Mtume Elvis was in the mission but invisible. Unaona, amekuwa kwa mission but amekuwa invisible. That's why unaona wakati live jana, wakati wamekuwa kwa live, Mtume alisema that's another task Senior Dave amepass. So kuna task yenye amempatia ya saving the girl and he managed to save the girl. So another task was to help the girl. Anyway, Senior Dave naye ni nani? Hawezi tuangusha. Amesimama na msichana kama dadake, hata kushinda venye amesimama labda na mandugu zake ama madada. Kitu ya kwanza, hii mission yenye iko hapa ni kwenda Zanzibar. Guys, kwa wale walikuwa wanasema sijui DCI Fred separate na Dave, DCI Jared separate na Dave. Sasa hii mission tunaandamana mpaka na Jared, huyo afisa Jared pia yeye anaenda. Kumbuka afisa nani Ibrahim bado hajapatikana na mtume amesema aje hata reveal chochote. So huo ni mtihani mwingine wa kutafuta nani Ibrahim, which means in that mission wakienda kule, kulingana na venye mtume ameongea, si lazima explain kila kitu. Wanaweza enda kule wapate Ibrahim alipelekwa kule after wamedestroy the territory wamuokoe, ama la sivyo it's either waende mission ya ku destroy the territories za Mavingumu, then after that that's when Ibrahim atapatikana, si ndio guys? Kufika hapo, hiyo bado ni good news. Then mkiangalia huyu nani Elvis, wakati alipeleka ujumbe, yes, alifikisha na design, amerudi na lengo moja, na si yeye, ni vessel. Yeye anatumika kama vessel. So mtume anajua akituma kina Dave mission, they are going to succeed. They are going to succeed. So ni hapa hao watu wajitume wakiwa wangapi? Wakiwa Freddy sijui kama ataenda guys. Ingekuwa vizuri Fred pia aende. Sijui nani ataconvince Fred aende. Juu kitu ya kwanza Fred inafaa afanye nini? Aende juu nguo zake zilichukuliwa zikaenda na huko. So aende ikiwezekana, waombe those nguo zilienda zichomwe. So Fred atakuwa sawa. I'm very happy. Kitu ya kwanza, Malaika. Malaika pali huko mahali popote ulipo, Mungu akubariki kusimama na Freddy. Imagine guys, Malaika alimanage kuchanga 100,000, 100,000. Kitu hata yenye maybe Dave tangu anze kuchangisha hajaichangisha 100,000 kwa siku moja, isipokuwa hiyo siku yenye Riaga walienda mission naye Mombasa, as in Malindi, that one only, but walimanage kuchanga 100,000. Malaika, be blessed mahali popote ulipo. Tunajua hata saa hii penye Fred ako, at least moyo umetulia, anajua anaenda kuchange maisha. Kuna vitu zilikuwa zimepotea, kuna vitu alikuwa amechoma after kurealize vitu nguo zake zimeibiwa alichoma. So saa hizi tunajua ako sawa na kila kitu inaenda kukua sawa. So ikiwezekana, Malaika, kama uta watch this, make sure you convince your husband. 'Cause mimi kama kuna mtu naombea YouTube ni Malaika na Fred waoane. Hiyo tu ndio ndo wanaombea. Na kama kuna crush wa Freddy, you stop it. Freddy ni wa Malaika na tunawaombea hii mwaka before ishe, lazima waoane. Hiyo ni maombi yangu ya kwanza, naombanga daily. Naambia Mungu kama kuna ndoa inafaa ufungishe ni ya Malaika na nani na Fred. So penye Malaika huko, ikiwezekana convince Fred uende Zanzibar na Dave na Jared. Juu akienda huko wakivunja hiyo madhabahu, kila kitu itakuwa sawa. Hata kama Fred ni kwenda majuu, connection itapatikana na mtu mwingine. Kama si mtu mwingine ni Malaika ule ule. Akienda huko mambo yake itakuwa sawa. Then another thing, watu walikuwa na comment vibaya, mmeona chenye Mungu amefanya. Kitu ya kwanza, the girl is saved kupitia mikono ya nani? Ya Jared mwenye alikuwa kidnapped. So there is hope. Kuna matumaini kwa mti ambao umekatwa kuchipuka tena. That is I think Job 14:7.
Hiyo ni matumaini. Kitu ya kwanza, mti ambao ulikuwa umekatika ukavunjika, yani ulikatwa kabisa, ukavunjwa, ulichipuka tena. So we really thank God. Na hiyo mission lazima waseme waende, lazima waende. Juu mtume amesema it is a must, na Dave is a chosen one. Yeye ndiye amechaguliwa kwenda kuvunja hayo madhabahu, si mtu mwingine. Guys, si eti hawaombi. Kuna watu wanashinda kusema mbona sasa waende Zanzibar, sijui nini nini, si walitoa dhabihu. Guys, kuna kutoa dhabihu, after dhabihu kuna kuvunja madhabahu, kuvunja vunja, kudestroy. So ni lazima waende waharibu hiyo madhabahu so that hata kama walitoa sadaka, mganga asije akatoa sadaka ingine kubwa kushinda wao. Waende mission. Wakifika huko waharibu kila kitu, then Dave hataiteseka tena kwa maisha. Hamtaisikia story na goons, hamtaisikia story na uchawi na uganga, hatutaisikia tena. Na kama itasikika itakuwa inakuja na inaenda. Juu kitu ya kwanza mkiangalia Mavingumu wakati walikidnap huyu msichana, wakati Charles alikidnap the house girl, wakati walienda huko kuna venye Mavingumu aliinterfere na huyu msichana. Sijui kama ni Mavingumu mwenyewe ama ni watu wake. Juu the house girl wakati alibebwa na Charles kule kwa Dave, that girl was very innocent, kalikuwa ka polite. But msichana amerudi, it's like madawa zilienda kwa kichwa. And then kuna sasa watu wanamtusi. Wanatusi huyo msichana, hawajui ni madawa. Sijui ni nani anakumbuka Chambe akirudi. Chambe hakuwa anashikika. Kwa sababu gani? Ya hizo madawa. Then sasa kuna Elvis. Hey. Elvis akirudi sijui alirudi akikaa aje. Ni kama chokora anakaa friendly. Alikuwa chokora anakaa friendly. Anasema vitu funny funny. Sasa badala ya kumhurumia, it's like tulikuwa tunamcheka. Sasa hiyo part ya nani? Part ya Chambe ilikuwa ya kukua gaidi sugu, unaona? Madawa zilimfanya akuwe gaidi sugu. Then part ya Elvis ilikuwa akae ni kama kachizi fulani, kachizi friendly, unaona? Then sasa kuna the house girl, the maid, Senior Dave. Huyo naye ni kama ni mkali, ni kama ni arrogant, yani haeleweki, but watu hawaelewi guys. Kumbuka Chambe na Elvis na huyu house girl walikuwa kwa hiyo madhabahu iko ya mganga. Hata Jared na Baba Dave. So the best thing ndio hao watu wote wakombolewe, lazima waende huko kwa madhabahu, wavunja vunja hiyo madhabahu ya kishetani, waharibu. Mavingumu ikiwezekana haokoki. Juu I'm very sure Mavingumu maybe ni kijana, juu saizi waganga wanatumia youth sana sana. Youth wanatumika vibaya. Maybe huyo kijana ako very innocent, ni spirit tu ilimuingia, akajikuta ni mganga na kila kitu ika happen. So it's either wakienda wammalize, ama kama ni kijana mzuri aokolewe. Na wakienda huko si ati wanaenda peke yao. Mtume will be with them. Wataenda na Elvis kama cameraman, sawa. But wakati watafika huko, ikiwezekana Tycoon pia aende. Juu Elvis ni mtu 50-50. Elvis haezi shika kamera, tena vessel ni vessel ya mtume. Watimu mtume akuje, mambo itakuwa ingine. Guys, so let us pray. Kama unajua unaombanga kwa ground, intercessors, prayer warriors, make sure you pray. Sasa hatujui ni pesa watachanga lini ya kwenda Zanzibar na hatujajua ni watu wangapi. Tuwaombe usiku na mchana, tuwaombe wakienda hiyo mission ikuwe successful, waende na wawin, kitu mbaya isifanyike. Na apostle asiaisaulika. Since mtume alisema alichaguliwa, apostle yafaa aende pia. So kuna kwa hii line mtu mwenye hafai kumiss. Director Elvis, Senior Dave, Apostle na afisa wa security. Then hao wengine Dave ndiye atajua ni kina nani. So far hao ni watu watano. Na kama kutakuwa na wengine wa kuongezea tutajua. Guys, safari imeiva. We really thank God. Hatukujua mambo itafika hapa. Guys, hata kama wakati milango inafunga, it's like ingine inafunguka. Wakati maaskari wengine walikuwa wanapotea, Mungu naye analeta wengine. Yaani mlango ikifunguka, ikifungwa ingine inafunguka. Guys, there is God in heaven. Kama unajua uabudu Mungu, please change. Weka miguu yote kwa Mungu. You see? Haya ni matunda. Guys, we really thank God for this day. Thank you so much na mshinde poa. Bye.